Anauza.
Mfumuko wa bei wa mwezi Agosti umebaki kuwa asilimia 6.4 baada ya kasi ya upandaji wa bei ya bidhaa na huduma kuwa sawa na kasi ya mwezi uliotangulia wa Julai 2015. Mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Ephraim Kwesigabo amesema mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji katika mwezi huo ulipungua kwa asilimia 0.4, ingawa bei ya bidhaa zisizo za vyakula uliongezeka kidogo. Kuhusu thamani ya shilingi ya Tanzania, Kwesigabo amesema uwezo wa shilingi 100 ya Tanzania katika kununua bidhaa na huduma umefikia shilingi 62 na senti 97 mwezi Agosti 2015 ikilinganishwa na shilingi 62 na senti 98 ilivyokuwa mwezi Julai 2015.
Nchini Kenya umefikia asilimia 5.84 kutoka asilimia 6.62 na Uganda umefikia asilimia 4.8 kutoka asilimia 5.4 mwezi Julai 2015. Ukiangalia kwa nchi zote tatu mfumuko wa bei unakaribiana, bado ni tarakimu moja na zinakaribiana. Sisi kwetu 6.4, Kenya 5.8 na Uganda 4.8.